Ah, mjomba.
Mjomba wewe.
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Haya, watoka wapi sasa?
Kwanza mjomba niache. Habari ya utani ya Simba na Yanga sitaki. Nakwambia hiyo.
Sasa mjomba, wao wakata utani na mimi. Hawa nikatali yapi mjomba kwa kuhusu swala utani? Maana mimi kuanzia kwa babio mimi mtani wangu. Ukija kwenye timu zetu Simba na Yanga wewe mimi mtani wangu. Hawa nikatalia na kipi?
Mjomba kwanza nimekumbuka kitu kimoja. Yaani wewe mjomba hamna siku kila kama ile dei kule chini kwenye midizi rafiki yangu.
Haya siku ipi mjomba?
Unajikuta ulimeme. Sikia ngombe kitu kimoja mjomba. Mimi siku ile nipo na mchumba wangu, si unajua afu ndio ile skanka yeye na kila kitu. Mjomba umekuja pale umeongea vitu vingine vya ajabu kishenzi afu mimi wa mjomba ujue umeniuzi kishenzi ujue.
Mjomba bado unayo tu hayo bwana, alishaisha hayo mjomba.
Kwa kweli imeisha lakini mjomba mimi niuma siku ile afu mimi ndo nilikuwa ndo nakamata afu mjomba umechukulia poa afu leo umekuja kuongea pale vitu ambavyo mimi sivielewi.
Sasa ile swala mjomba, silikuwa swala la utani tu, mimi naye mjomba tunataniana siku zote. Mimi nilikuwa nakutania tu mjomba.
Ah, utani gani sasa mjomba? Huo sio utani mjomba, hiyo kero sasa. Tunazinguana.
Na naomba unisikize mjomba. Nikwambie kitu kimoja. Tena naomba unisikize vyema. Kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani mjomba, mambo ya zinaa ya nini? Wazungumzia masuala ambayo yalishapita, tena hakuna kitu kibaya kama kitu cha zinaa. Mimi nataka unisikilize mjomba, sawa eh?
Au sio?
Kama ikiwezekana, maana mimi nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa nataka ukamkabidhi mkaza mjomba wako iftari, sawa eh? Kwa hiyo wewe peleka pale nyumbani, mimi naenda kwenye zuna hapo mara moja. Sawa.
Au vipi mjomba Darwesh, Darwesh.
Sawa.
Nakubali eh.
Mimi naendelea kwenda kucheza zuna pale, basi inshallah Mungu akileta heri, baadaye njoo iftari nyumbani.
Eh. Kwani mpelekee mkwe?
Kamkabidhi mkaza mjomba wako. Sawa? Haya, hamna shida. Asa enda wapi wakati inabidi urudi nyumbani?
Ah. Sasa nimesahau, nimefikiri ndo ile napita baridi poa mjomba, haina shida napeleka.
Ah, fanya hivyo mjomba.
Poa.
Mjomba yenyewe mbili zinaingia zinatoka.
Ah.
Msindo huyo.
Ambie shangazi.
Karibu.
Da, shakaribia.
Haya, za nyumbani kwenu?
Eh bwana huko gudi.
Haya, nashukuru kwa magudi.
Sema nini shangazi? Kati ya kupita pita zangu huko nimekutana na mjomba Darwesh.
Mkutana na mjomba wako?
Ya. Sema sasa mjomba ameniagiza. Kanipa vipaseli viwili.
Viwili.
Sema sasa kipindi ananiagiza kidogo ishakula vitu vyangu.
Na wewe naye anko wangu. Yaani wewe mwezi wote huu huoni unakula vitu vyako?
Afu sikumbuke vizuri. Ila lakini nahisi kati ya kipaseli hiki au ile 50,000 alonambia nilete kwako. Ila najua hiki hapa kwa sababu kuna kipaseli ameniambia nipeleke kwa mkewe mwingine ambaye alomuoa kabla mwezi wa Ramadhani.
Wewe, ina maana mjomba wako tena kaoa mke wa pili?
Unataka kuniambia mjomba hajakwambia mko kama ameoa?
Angeniambia mimi ningekuuliza jamani Msindo. Yaani ina maana mjomba wako jamani.
Mjomba mbaya.
Yaani mimi kukubali kuolewa na ule mtu mzima bado tu anaenda kuendelea tena kuoa tena mke wa pili jamani. Yaani jamani huyu mwanaume mimi anatafuta nini lakini? Hebu kwanza mfukoni angalie. Yaani mimi kwangu ndo alete magimbi, alafu kwa mwingine ndo mambo apeleke 50,000, si ndio hivyo?
Tena ameniambia kwamba ile 50,000 kule nikachukue niende nikanunue mazagazaga nini, alafu na ule kuku alomleta umtengeneze roast. Sasa sijui kuku ipo hapa, sijui ipo wapi. Ila
Mimi wakuzoea kula magimbi, ila wewe mwenzangu wa kula kuku na mazagazaga mengine, si ndio hivyo? Sasa sikiza nikwambie. Haya magimbi haya mpelekee huyo bi mdogo, alafu mimi kaniletee hiyo 50,000 na hayo mazagazaga unataka kwenda kununua ni aje kuwapika mimi hapa nyumbani. Hapa kwangu hakuna kuku, hakuna nini. Kwa hiyo mimi ndo kanaona mtu kuniletea magimbi nifanye kazi kila siku mimi kula magimbi, mwenzangu ale vizuri. Hivi jamani mwanaume mimi ananitafutia nini?
Mjomba kweli miausho rafiki yangu mjomba.
Kwanza mtu wenyewe nimeolewa naye basi tu, mtu mzima.
Ah, miao sijui lakini ngoja kwanza niende hivi mshangazi. Haya magimbi kaa nayo. Mimi ngoja niende nikachukue mazagazaga nitaleta hapa hapa nakuja hapa hapa unasemaje?
Msindo usiniletee ubabaifu, chukua magimbi nenda nayo lakini.
Kweli shangazi wewe ishi nayo tu hayo.
Msindo naisubiri hiyo hela Msindo.
Nakuja.
Mke wangu vipi, mbona umeshika tama? Wajua mke wangu nikwambie kitu. Maana mimi sasa hivi pale kwenye zuni na kusema kweli ninawaonea. Maana nimekuwa mara yani nawafunga mara kwa mara kwa mara na mpaka mwisho wa siku nasikia kalaa.
Kwa hiyo wewe umeona la Zuna ndo la kuniletea hapa nyumbani kuja kuliongelea. Ila la kuongeza mwanamke wa pili hujaliongelea eh?
Yaani mke wangu kwenye swala leo tena la kuoa, na haya swala la kuoa nani tena kaoa?
Nani kaniambia bali nani kaniambia kama umeoa mke wa pili, kwani hujui duniani kama hamna siri? Dunia ya sasa haina siri. Unaweza kulifanya jambo huko lakini hapa Dar es Salaam likafika mapema tu. Wewe umeenda kuoa mke wa pili alafu mwisho wa siku mimi unaletea haya magimbi. Yeye mwenzangu ale vizuri. Mimi ndo wakula magimbi, si ndio hivyo?
Haya mke wangu taarifa hizi nani kakwambia mimi haya mimi nimeoa lini? Lini?
Toka hapo nikupe habari zako.
Haya mke wangu hizo habari wewe kakwambia nani habari hizo?
Habari kaniambia nani? Kwani yule mtuma alete magimbi nani? Au wewe una mwanamke tena mwingine umeenda kuoa mke wa pili kabisa. Alafu mwisho wa siku mimi unaletea magimbi haya. Sasa magimbi nipelekee huyo mwanamke wako.
Haya muda wote
Mimi 50,000 niletee mimi.
haya magimbi toka ameletwa mke wangu bado hajapika.
Niyapike. Wewe yani mimi uniletee magimbi kila siku nifanye kazi ya kupika magimbi. Mwenzangu ula kale vizuri kwa sababu gani? Babu samahani sana eh. Mimi mtoto wa kike mdogo nimeshindwa kuolewa na vijana wenzangu, nimeolewa na wewe mtu mzima ovyo, lakini bado tu unaendelea na mambo yako ya ajabu jamani.
Kwa hiyo hizi habari mjomba ndo kakwambia kwamba mimi nimeoa mke mwingine.
Umeoa ndio mke mwingine alafu unaifanya nakatona kata kitu gani? Sasa mtu angekuja kuongea maneno kama hayo ya uzushi.
Astaghfirullah. Ah, mwezi wa Ramadhani mzima huyu mjomba haja kudanganya wewe.
Alafu jua mzee mimi naweza nikakupiga
Shangazi, oh shangazi.
Kwangu vipi mke
mzee.
Shangazi, shangazi.
wangu jamani?
Vipi shangazi tena mbona mnagombana mwezi wa Ramadhani huu jamani eh?
Tunagombana nini? Kwani umekuja hapa kuja kusema nini? Mpaka tugombane tunagombana nini wewe hujui tunachogombania?
Sio ndo kugombana sasa shangazi.
Naomba hiyo 50,000.
Ah, mjomba hizi habari wewe nani kakwambia mimi nimeoa?
Sikiza mjomba bana. Mjomba huu ni utani mjomba. Umesema mwenyewe utani uendelee au?
Mjomba huo sio utani bali ni dharau mjomba, waniletea dharau wewe. Mimi nakwambia kuanzia leo utani yeye sitaki mjomba. Nishakwambia kabisa utani yeye kuanzia leo sitaki mjomba.
Ah ah.
Maana mpaka sasa hivi wanigombanisha mimi na mke wangu.
Mjomba utani unaendelea mjomba, huu ni utani. Mjomba umesema mwenyewe kule. Utani uendelee mjomba. Wewe mimi mjomba wewe si mtani wangu mimi.
Unajua nyinyi msitaki kunichanganya, mmenisikia eh? Mimi sio mtoto.
Shangazi sikiza nikwambie kitu. Hamna chochote kinachoendelea. Huo ni utani tu. Mimi na mjomba wangu kitambo tunataniana. Au vipi mjomba?
Sasa na wewe mtu mzima kwa tani matani ya kitu gani? Matani haya kweli jamani kwenda kuoa ndo matani hayo.
Sasa mimi mke wangu nakosa gani kama ni utani? Huyu mtoto hana adabu, kanikosea adabu tu.
Mkuki umechoma sehemu yake mjomba.
Sio umechoma sehemu yake mjomba.
Eh.
Wewe wanifanya mimi nigombane na mke wangu. Utani gani huo sasa?
Ah. Mjomba umesahau eh? Midizini kule mjomba, remember?
Yaani na wewe mtu mzima ovyo mkaekea na matani. Matani ya kitu gani jamani?
Sema nini mjomba?
Matani kwenye masuala ya ndoa.
Mimi naelekea basi mjomba.
Wewe nenda.
Au sio?
Wewe nenda.
Lakini si unaendelea mjomba?
Hiyo hospitali leo hospitali huko huko sawa?